Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy baada ya kutamatika, Simba akiibuka na ushindi wa mabao 6-0, mabao ambayo ni ya kihistoria kwenye ardhi tukufu ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi ya Tanzania. Simba Sports Club amelipa kisasi kwa Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy walisema kama Simba wanataka kulipa kisasi, basi waende wakalipe kisasi kwa Young Africans ambao waliwafunga goli 5. Kocha huyo alisema hayo kwenye press conference leo. Mnyama mkali akiamka na hasira kali amempiga goli 6 za mchezo na zimemtosha. George AMBANGILE, mchambuzi wa soka la Tanzania, anasema wamechezesha makirikiri, hii dominance iliyokamilika. Jwaneng Galaxy wamezidiwa kwenye kila idara. Kama kungekuwa na kanuni ya kutafuta na kutupa taulo uwanjani mechi ishe, basi kocha wa Jwaneng Galaxy angefanya hivyo, maana ilikuwa issue ya Simba wawafunge ngapi. Kwenye mpira siku zote huwa tunasisitiza umuhimu wa space distance, ukiwa na mpira na bila mpira, ambayo hayo maneno maeneo mawili yanakupa compact kuwa finyu kubana zaidi. Jwaneng waliadhibiwa ipasavyo na kutokufanya hayo mambo. Kulikuwa na distance kubwa sana baina ya mistari yao yote mitatu, ushambuliaji, kiungo na ulinzi. Maana yake lazima iwape ugumu kuzuia na kushambulia vizuri, maana hapo wapo mbalimbali sana. Space kubwa walikuwa wanaacha nyuma ya kiungo wa ulinzi, wapo slow kwenye kufanya recovery. Ukifanya hivi dhidi ya wachezaji kama Simba Sports Club utapata kile ambacho unakitafuta. Simba Sports Club walifanya vitu vingi sana ambavyo vilitakiwa uwanjani katika mechi ambayo ni muhimu sana kwao. Pasia mpira kwa usahihi zaidi, hakikisha kuna movement nyingi ili kumpa option kwenye mpira mguuni. Hakikisha unafanya uwanja kuwa mpana iwezekanavyo, kuwatanua zaidi wapinzani. Shinda mipira mingi ya pili pale unapopora mpira, tumia idadi kubwa ya wachezaji kushambulia space zilizo wazi. Kuwa mfanisi golini, toa adhabu stahiki. A very good performance. Simba ndio walikuwa wanaamua wenyewe wamfunge magoli mangapi leo. Kila mchezaji leo alikuwa anafanya jukumu lake kudumisha ufanisi wa timu. Jwaneng wanatoka uwanjani wanajua leo wamebabuliwa haswa. Triple C the Magician, ukija kwenye mfumo wake hakuna rangi utaacha kuona. Kila kitu anafanya kina sababu nyuma yake. Zimbwe Junior, ICU Champs, Simba Sports Club 6, Jwaneng Galaxy 0. Wamechezesha makirikiri. Nukuu hiyo kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania George AMBANGILE. Simba Sports Club wamefuzu rasmi kwa mara nyingine tena kwenda hatua ya robo finali, lakini sio kufuzu tu, wamefuzu, wamelipa kisasi, wametoa dozi nzito, wametoa kichapo kizito, wamewapiga Jwaneng Galaxy kama ambavyo ilistahili. Walisema Simba Sports Club wana wazee, msimu ujao watahitaji kubadilisha kikosi kizima, alisema kocha wa Jwaneng. Lakini leo hii alichokutana nacho basi atakwenda kutoa historia huko Botswana, kipigo cha magoli 6-0. Magoli ya Simba yalifungwa na Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Fabrice Ngoma, Ladack Juma Chasambi, Kibu Dennis Mkandaji, bila kumsahau Pa Omar Jobe, ndio waliofunga mabao ya Simba leo hii wakitinga hatua ya robo finali. Nani atafika nusu finali ni swala la kusubiria draw, na hapo ndipo tutajua Simba ama ni